Na wakati nikiwa mahali hapa nimepata kuona hilo la kuombea matumbo, lakini kitu kingine ambacho Mungu amenionyesha kanisa la mahali hapa lilikuwa limeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona kama meza alafu nikaona mko juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako kama uamini mimi nitaamini kwa ajili yako.
Kama wewe amini, mimi nitaamini kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine anaweza asiamini, lakini hebu amini kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au kama haamini, muombee Yesu amwongezee imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana mahali pengine Biblia inasema kwamba Bwana tuongezee imani, na kuombea kwamba kama waamini hilo, Bwana akuongezee imani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, na nitasoma mistari kadhaa pale, na ujumbe wangu sio mrefu sana kwa sababu pia nazingatia majira tulionayo na mambo yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una Biblia au unaandika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, na tunaanza mstari ule wa kwanza, tutashuka tutajiangalia neno la Mungu pale. Na siku ya leo nitamani sana kuongea kwa habari ya umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako umoja.
Umoja.
Mwambie umoja.
Umoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja ndio Biblia inaita mwili wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja maana yake nini? Ni mwili wa Kristo. Tukizungumza habari ya umoja, tunazungumza habari ya nini? Ya mwili wa Kristo. Nitasoma katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa kwanza. Tutaendelea tu mpaka huku chini, tutaangalia mistari kadhaa na ujumbe wangu tu utaishia katika kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Hebu mwambie ndugu yako, sitaki ukose kufahamu.
Sitaki kukose ufahamu.
Biblia inasema ya kwamba kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufanyaje?
Ufahamu.
Kufahamu. Yaani maanake, yani hata kwa kila namna, lakini ukisha kuwa umeokoka, Mungu anataka ufahamu habari za karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini uzifahamu? Zinahitajika katika kanisa sana, na usipozifahamu unaweza usizitumie, maanake hauzifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui kulima maharage au ufahamu kulima maharage, utaweza kulima maharage?
Hapana.
Lazima ufahamu ndio kwamba ufanyeje? Ulime maharage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi ndugu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Anasema katika mstari wa pili, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tulivyokuwa watu wa mataifa tulikuwa tunaabudu kama tulivyofanyaje, tulivyoongozwa. Yaani kwamba kuna wengine walikuwa kwenye madhehebu mengine hivyo, kama sijui kama mwenyewe mlitokea huko sielewi, lakini mimi nilitokea kule kwingine ambako kule wanaweka sanamu na nini na mnaongozwa kuabudu, lakini vile mlivyoongozwa. Na mstari wa tatu anasema kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. Ya kwamba hakuna mtu anayeweza kunena katika Roho Mtakatifu akasema Yesu amelaaniwa. Alafu katika mstari unaofuata anasema ya kwamba anasema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio ile ya kusema kwa kinywa, ile ya kusema katika hofu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile huko nataka tu kuonyesha picha wakati naelekea katika somo ambalo nimekuambia tunataka tuzungumze kwa habari ya umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika mstari wa 4 anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mwambie tena mwenzako ili usisahau. Mwambie kila mmoja anapewa kwa ajili ya kufaidiana.
Kila mmoja anapewa kwa ajili
Kila mmoja anapewa kwa ajili ya kufaidiana. Yaani mimi ni mwalimu napata shida kidogo, siwezi kwenda spidi sana. Yaani wewe unamfaidi huyu na huyu anamfaidi wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba anakufaidi wewe na wewe unamfaidi yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi karama yako wewe unaiona ni ndogo au unaionaje, lakini kila mtu katika kanisa la Mungu ana karama kwa ajili ya kufanyaje? Ya kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nimesema kwamba somo tunaongelea kwa habari ya umoja. Tutafika tu utaelewa ninachokizungumza vizuri. Hata kama hujaelewa, jiandae kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba kwa ajili ya kufaidiana. Na mstari wa 8 anasema kwamba maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani mwingine ana neno la hekima na mwingine ana neno la maarifa, lakini anavyopenda Roho yeye yule. Anasema ya kwamba apendavyo Roho kama apendavyo Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizo zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake kama alivyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya kwamba kila mmoja ana kwenye kanisa la Mungu, labda niseme hivi kwa lugha hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kukaa kwenye nyumba ya Mungu bila kazi. Mwambie mwenzako kabisa haiwezekani. Yaani usikubali kabisa kukaa kwenye nyumba ya Mungu bila, kwa sababu Roho Mtakatifu kila mtu, wewe kuwa tu na shauku.
Haiwezekani. Kazi
Na maana ndio maana ukisoma hapa mbele anasema kwamba zitamanini sana karama za nini?
za Roho.
Za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usije ukaja mahali hapa eti ukasema eti mimi sina huduma.
Amen.
Unaambiwa huduma yako ni ipi? Huna. Sasa umekuja kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kufunguliwa, si umeshafunguliwa? Sasa si unatakiwa uchape kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kuimba, imbia Mungu. Kama ni kuomba, kuwa muombaji. Kama ni kwa sababu mtumishi hawezi kuwa kila kitu. Aseme eti atakuombea, aimbe, akusanye sadaka, kila kitu afanye yeye. Sasa wewe utakuwa umekuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa kanisani, hakikisha una jambo ambalo unafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wanahitaji kuja kwa Yesu. Kuna watu wanahitaji kuja kanisani waponywe. Kuna watu wanahitaji kukutana na Mungu, lakini wasipoambiwa. Sasa mchungaji, mtumishi huyo huyo yuko mtaani anaita watu, huyo huyo aandae semina, huyo huyo afanye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maanake wewe unatakiwa umwambie mtu karibu kanisani, njoo kanisani usikie na neno la Mungu litakuponya, njoo kanisani kuna maombi, njoo kanisani kuna hili. Kwa nini? Kwa sababu tuko viungo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kwenda spidi kidogo kwa sababu ya muda. Na mstari huu wa 12 Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili navyo ni vingi, na mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa maana sisi tuko viungo vya nini? Tuko viungo vya mwili. Wewe hapo ulipo una viungo, si ndio? Una mkono, una mguu, una kichwa, una masikio, una pua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ulishaona siku moja pua ikishika kitu, lakini mkono ndo unashika? Ulishaona siku moja mwili unatembezwa na nini? Na miguu, si ndio? Au kuna siku ulishaona kichwa kinatembea? Yaani hata kama kutakuja mtu ambaye ana miujiza gani, hawezi kuishi maisha ya kutembea na kichwa. Hata kama atatembea na kichwa akaenda labda mjini, lakini hawezi kuishi maisha ya kufanyaje? Ya kutembea na kichwa. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kila kiungo kina kazi yake. Kama wewe Mungu amekuitia uimbaji, huwezi kulazimisha wewe uwe nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Hata kama kutakuwa kuna nabii, kama hakuna mwimbaji, saa zingine kunakuwa kuna shi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake kama sasa hivi kutakuwa kuna mwinjilisti lakini kukakosa, yani kuna huduma ambazo lazima ziwepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake kama mtumishi wa Mungu alivyo hapa mahali hapa, inatakiwa sasa apate mtu wa kuleta mtu ili afanye amfungue. Lakini yeye akijipa majukumu yote hataweza, atakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana yake anasema ya kwamba kwenye sisi ni kanisa. Si mahali hapa ni kanisa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hata kama tuko wawili au watatu, tunatakiwa tuwe kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na adui, labda nisiende sana kwenye maandiko, labda nikuletee mifano ndio inaweza ikaingia zaidi. Maandiko utayaangalia na utayaandika tu, utaenda kuiangalia nyumbani. Adui shetani akitaka kuwapata watu au akitaka kuharibu kitu, anavuruga kwanza umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walioshikana, watu walio kitu kimoja, adui hawezi kuingia hapo akafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niombe niwaambie hivi, na pia tutaomba. Najua ya kwamba mko wengi sana, japo mnaonekana wachache. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ya kwamba hapa kuna kanisa kubwa sana, japo mnaonekana wachache. Lakini kinachosababisha mfike mbali ni kufanyaje? Kushikana. Bwana Yesu asifiwe. Umoja maana yake ni kushikana. Yule mama yule labda ameambiwa mahali mama fulani ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hapa hapa anaambiwa ya kwamba mama fulani unamjua mama fulani wa kanisa lenu jana alisema vibaya kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kushikana iko hivi, ukiambiwa neno baya kuhusu hapa, hauwasikilizi wale ilo wanasema kinaingia huku kinatokea. Ukifanya hivyo unaendelea kufanyaje? Lakini ukisema kumbe lile kanisa lile la mashetani, lile pale hakuna Mungu, shetani amefanyaje? Amefanikiwa kukupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini endapo ukasikia jambo baya kuhusu hapa, ukasema hata kama ni kweli, ukasema hata kama, lakini Mungu tusaidie. Si ni mama fulani ndo amenisema vibaya. Mungu msaidie huyu mama, mpe hekima, mpe maarifa, msaidie asimame na wewe ili kanisa liendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukawa umepata ile taarifa na wewe ukawa kama mtu wa mataifa. Ndio maana Biblia inasema kwamba hapa juu nimesema kwamba inasema kwamba mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Yaani ukachukulia yale mafundisho ya zamani ya kwamba ukiambiwa wewe ni mbea, na unasema kwamba wewe ni mbea, ukaambiwa ukatukanwa na ukatukana, hapo unakuwa ya kwamba bado hujataka kuelekea pale unakotakiwa kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yake hapo utapata nguvu ya kuvunja nini? Ule umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali makanisa mengine amefika mahali mtu akihubiriwa neno tu hata linahusu maisha yake, anasema labda ningekuja hapa nikasema labda watumishi wa Mungu toeni, nitaanza kusema kumbe mchungaji ameenda kuleta mtu au mtumishi ameenda kuleta mtu, amejua hatutoi, basi ndio tutoe. Sasa kumbe mtumishi ni mbaya. Badala ya kusema Mungu tunashukuru, umeona tuna kasoro mahali fulani, umetuonyesha ili tuendelee kuwa bora, ili tuendelee kuwa imara. Lakini baadhi ya watu makanisani sasa hivi wakisikia ujumbe unaohusu maisha yao wanakimbia. Sasa hivi kuna mgonjwa anapona bila dawa? Sasa ukipewa dawa uchukie daktari kwa sababu dawa ni chungu. Kuna dawa tamu mara nyingi sio haziponyagi. Sijui labda ile ya minyoo ndio inatoaga Lakini dawa nyingi mara nyingi hazifanyi. Lakini dawa chungu ndio zenyewe hizo. Sasa ukisikia kitu ukaumwa, usianze kusema oh, ili kanisa baya. Wewe endelea kushikamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake hata ili upone sindano, kuna sindano tamu. Watu wanachukiaga sindano, we hata mimi sio rafiki yake. Lakini inafanyaje?
Inatibu
Inakutibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukisikia neno baya kukuhusu wewe mahali pengine, shukuru Mungu. Hasa kwa kanisa. Ninaongelea hasa kwa nini? Hasa kwa kanisa. Na ujumbe huu nimemshukuru Mungu amenipa hasa kwa nini? Hasa kwa kanisa.
kanisa.
Ya kwamba hata kama mtu atakuja afanye nini, Hakikisha kwamba umeshikamana na kanisa. Hata kama mko wawili. Ndoa, kwenye ndoa kuna watu wangapi? Au wengine ni matokeo ya Mungu anabariki, si ndio? Lakini kwenye ndoa mmoja akakaa tofauti na mwingine, asipende kushikamana, nini kinatokea? Ndoa inaharibika, si ndio?
Vunjano.
Ni wawili tu, lakini wakivurugana, lakini wakishikamana, kila mtu mtaa wote wakiangalia ndoa za watu wasema wale wawili, lakini ile familia ya fulani ni mfano, si ni kweli? Ni watu wangapi?
Wawili.
Sasa Biblia inasema mahali pengine kwamba wawili wakikusanyika, mmoja anaua, anasema kwamba anaua ni wangapi mtumishi?
10,000.
Anaua 10,000. Lakini wakiunganika wawili wanaua 10,000. Na wanapoongezeka wanakuwa wanaua zaidi. Sasa shetani akitaka kupata watu anahakikisha kwanza hakuna umoja. Huyu mama fulani anabishana na mama fulani, huyu fulani anabishana na fulani. Kwa hiyo badala ya kuja pamoja wafanye kitu cha kimungu kwa umoja, ndio maana yake mahali pengine Biblia inasema kwamba wakusanyikapo wawili watatu, nipo katikati. Maana yake ni anazungumzia umoja. Kwa nini asingesema kwamba mtu anapokusanyika anakuwa katikati yake? Lakini anasema wawili, maana yake anazungumzia nini? Umoja. Na mahali pengine sitasoma maandiko sana, natoa tu mifano ambayo iko kwenye Biblia na utaiona. Na mahali pengine Yesu anaomba maombi rasmi, maombi ambayo Yesu aliyaomba, akayaomba wakati ambapo alikuwa akimaliza safari yake katika nafasi ya dunia, katika nafasi ya mwili. Aliomba Baba akasema kwamba Baba, naomba uwape umoja kama vile mimi na wewe tulivyo wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni ombi ambapo Yesu akiwa duniani, wakati akiwa katika dakika za mwisho, aliliomba kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi niseme mahali hapa huduma hii bado ni mpya, sio ya miaka mingi, namaanisha hivyo. Niombe kupitia neno la Mungu na kupitia msaada wa Roho Mtakatifu, hakikisha wewe ni sehemu ya kusababisha umoja. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kuwa, kwa sababu ukitaka wewe, mtu akija akikuta mama fulani amsemi mama fulani vibaya, dada fulani amsemi dada fulani vibaya, anaona lile kanisa kweli liko sawa. Na kanisa likianza na misingi mizuri litadumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na misingi mizuri ya kanisa, hata kama ni kwa uchache, umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama tuko 10 tukashikamana hivi, wewe tukapanga kitu, tutaenda kufanya wote. Kwa nini? Tumeshikamana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kila mtu Jumapili aje na mtu mtu, kila mtu aje na mwenzake nyuma yake. Sisi tutakuja tutakuwa 20. Nikiwa mmoja sasa hivi nikikimbilia labda kitu hapa sikishiki kwa urahisi, lakini mmoja akapita kule, mmoja kule, mmoja kule, tutakishika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu wa mahali hapa pa wanapaitaje?
Kisima cha uzima na uponyaji.
Kisima cha uzima na uponyaji.
Na uponyaji.
Niwaambie hivi, umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Umoja. Na umoja huu kila mtu atumie huduma ambayo Mungu alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine kabisa wana huduma za kwenda kuambia mtu njoo kanisani. Kuna mwingine ana huduma ya kuomba kwa ajili ya mahali hapa. Wewe usifikiri mtumishi pamoja na huduma Mungu aliyompa kubwa hahitaji maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiria hivyo, kwa sababu hata yeye na yeye adui anapigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauwezi kuomba labda Mungu amponye au nini, lakini unaweza kuomba Mungu amlinde. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa huduma ya kuomba, sio wote wana huduma ya kuomba, naelewa hilo. Ni kweli. Katika labda wote hapa labda kuna mmoja au kuna wawili au ni wote, au kuna mwingine ana sifa, mwingine ana hii, mwingine ana hii, lakini bado kuna ni kweli unahitaji maombi yake kulikoni. Lakini nikuulize swali, kwa nini Biblia inasema kwamba kwa kufaidiana? Maana yake yeye ana nafasi ya kukusaidia wewe, lakini pia wewe una nafasi ya kumwombea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana yake kama Mungu atasimamisha huduma mahali hapa, lazima kutakuwa na huduma ya wanini? Ya waombaji watakaoombea huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika mambo yote hayo hakikisheni ya kwamba mko kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Labda niendelee kuangalia maandiko kidogo. Na Biblia inasema katika mstari huu unaofuata, kwa maana mwili si kiungo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwili sio kiungo kimoja, bali ni vingi. Mungu akisema, kwa kuwa mimi si kiungo, sorry, nitasoma. Mguu ukisema Kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujitoa akasema kwamba mimi labda mimi sio mtumishi. Kwa nini? Mimi sinaga nafasi ya kuhudumu kanisani. Labda mimi ninahudumu mtaani, mimi sio mtumishi. Hapana, wewe bado ni wa Kristo, wewe bado ni kiungo hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kusema katika mwili wa Kristo hauna nafasi, au ukasema ya kwamba mimi sio kiungo katika mwili. Anasema kwamba na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo si ukasema kwamba wewe sio mtumishi, wewe ni mtumishi, lakini huduma yako Mungu aliyokupa hiyo ifanye, na ndio hiyo inaunganisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hivi, unajua kila mtu angetumia huduma yake ipasavyo, yani mtashangaa. Ukatumia huduma yako ipasavyo, alafu ukawa kitu hiki, ukawa kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtashangaa kanisa linakuwa, kanisa linaenda mbali na mtamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni mbinu kabisa ya kanisa lolote lile linalotaka kwenda mbele. Na kanisa ni si?
Sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi kanisa. Na tukitaka kwenda mbele lazima tuhakikishe ya kwamba tuko kitu kimoja. Kila mmoja aseme ya kwamba ukiona hata mwenzako anaumwa, hakikisha ya kwamba na wewe unaumwa.
Amen.
Hicho Kiswahili ni kigumu kidogo. Haujawahi kuumwa kwa ajili ya mtu?
Ipo, inawezekana.
Eh? Eh?
Inawezekana.
Ndio. Yaani umesikia labda mwenzako amepata hasara, yaani na wewe ukasikia umepata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ukasikia mwenzako anaumwa na wewe ukasikia unaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kuugua, sasa wewe wakati huo una nguvu, unaweza ukaomba lakini hawezi kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mwenzako ana tatizo, tatizo lako linakuwa la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukasikia mwenzako amesemwa vibaya, sio kwamba unaona unaenda kwa mjumbe wa kusema vibaya. Unaona mbele za Mungu unamwambia Mungu, angalia ninavyosemwa vibaya kama sehemu ya kanisa. Maana yake, hebu ngoja nikuulize swali. Ili sikio likiumwa ili mwili wote si unaumwa? Ili tu hata kaka hiki ukucha sinu. Hebu ugonge na jiwe hivi, unasikia paka kwenye ubongo kunaita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni sehemu ya mwili wa. Sasa kwa nini wewe usikie mwenzako amesemwa vibaya au amefanywa jambo baya, alafu wewe ukafurahia na kuendelea kusema vibaya, fulani mama fulani, nikasikia bana, naye amefanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio tena umoja. Ukasikia hiki kidole kameuma, ukasema hii nakata. Si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ape sifa.
Amen.
Kile unachokiona kwa mwenzako. Biblia mahali pengine inasema kwamba mpende ndugu yako kama unavyoipenda nafsi. Huo ndio umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe maisha yako yafanye kuwa ya mwenzako, ya mwenzako yafanye kuwa ya kwako. Wakati unapolala, unapoenda kwenye maombi, omba pia kwa ajili ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe Mungu akusaidie. Mstari huu utasoma mpaka mstari wa 27, unaelezea pia tu habari hizi za umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niombe Mungu akusaidie sana uweze kuona umuhimu wa umoja katika kanisa na uweze kuwa sehemu ya umoja katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wao wanajeshi wao wanakuaga na kanuni moja. Mkiwa mnaenda vitani, wao ukiwa sio sehemu ya umoja, huwa wanakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakushuti, wanakutoa. Yaani maana yake wanakuua. Lakini kwa Mungu hatufanyi hivyo. Lakini ukiwa sehemu kwa Mungu kinyume, Mungu anaweza hata kukutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake hakuna kitu kibaya kama miongoni mwenu mkawa na mtu ambaye hana nia moja. Na ndio maanake ukisoma huku chini Huko chini sitaki, siyataka tu kusoma. Kuna mahali hapa chini anasema ya kwamba, labda ningewaonyesha kwa kifupi. Hapa chini anasema ya kwamba, hapa chini kuna mahali anasema hapa chini, sioni mstari kwa haraka haraka, lakini anasema kwamba mwili ni mmoja, ubatizo mmoja na roho mmoja.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kanisani kila kitu kinatakiwa kiwe kimoja, kwa sababu ubatizo tutakaobatizwa ni huu, na tunakuwa mwili huu na roho huyu.
Moja. Moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuko kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio itajenga kanisa.
Amen.
Hakuna namna nyingine. Sasa sitaki niendelee sana, najua kwamba kama ni msomaji wa Biblia utaendelea kusoma ili neno la Mungu na utaona huko ndani. Mimi nikitamani kuangalia maandiko tutaangalia na kuangalia, tutalala mahali hapa. Na sikutaka tuchelewe na ukajisikia vibaya kwa ajili ya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wacha tuishie hapo, lakini nataka tuombe. Nataka tusimame, tushikane mikono, tumwambie Mungu kitu kwa ajili ya umoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama tuunganishe duara moja. Tumwambie Mungu ambaye alituombea Yesu Kristo akasema, Baba, naomba uwape umoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Hebu simama tu. Shika mkono mahali hapa, mbe Mungu. Hata wale ambao hawapo katika ulimwengu wa kiroho tuko nao mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale ambao Mungu atawaleta, Mungu atawaunganisha katikati ya umoja huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja huu usiwe kwa ajili ya tulioko hapa tu, lakini uwe kwa ajili ya wote wa kanisa hili ambao mbingu zimewaridhia kuwepo mahali hapa. Hata kama atatoka mjini kuja kuabudu mahali hapa, lakini awe kitu kimoja na mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama atakuwa ni mgeni kwa wakati huo, lakini awe ni kitu kimoja na mahali hapa. Akija kuwa kitu kimoja na mahali hapa, hawezi kuwa muasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa ni kwa ajili ya kuharibu huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Bali atakuwa ni wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba Bwana utusaidie kwa ajili ya umoja wa kanisa la mahali hapa. Tusiwe na mfarakano, tusiwe na kitu chochote kile kitakachotutenga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye tutamwambia Mungu maneno kwa pamoja, alafu tutamalizia mahali hapa. Hebu nenda mbele za Mungu. Mungu wetu uliye hai na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu tunakuomba kwa ajili ya kanisa la mahali hapa, e Bwana, ambalo Baba umelijenga wewe mwenyewe mfalme, na umesema ni mwili mmoja.
Baba, tunakuja mbele zako kwa ajili ya umoja wa kanisa. Mungu tusaidie mshikamano huu
Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Baba ukalisimamishe kanisa la mahali hapa, likasimame likawe imara, likasimame likawe na muunganiko, e Bwana wa kimbingu.
ukazidi kukomaa na kuwa mkubwa, hata adui atakapokuja Baba akose kumeza, kwa jina la Yesu. Nasafisha hii nguvu Baba, kwa jina la Yesu, ikatembee, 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 ikatembee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, litakapokuwa mwili mmoja ndani yake litakuwa na maombi. Litakapokuwa mwili mmoja ndani yake litakuwa, e Bwana mfalme, na nguvu. Tunajua ya kwamba umoja una nguvu, bali utengano ni udhaifu.
kwa jina la Yesu.
Na sisi Baba tunaomba umoja wako mahali hapa ukasimamishe nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Mungu kajitukuze, Yesu kajidhihirishe.
Hata wale ambao Bwana, ambao Baba wapo mahali hapa, tunawaunganisha katika umoja wa kanisa la mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Achilia umoja wa roho, achilia umoja wa mwili kwa jina la Yesu. Mungu kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu.
Tunaomba nguvu zako za umoja zikawe katika kila mmoja wa mahali kanisa la mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya neema yako asante kwa ajili ya mtumwa wako uliotuletea jioni ya leo. Baba, tunakubariki wewe Yesu, kaunganishe jina la Yesu, kwa damu ya
Asante Bwana, asante Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa amani, asante asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya muujiza wako katika
Ndiyo Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu aliye hai. Hebu nena mbele za Mungu, tufuatilie maneno haya tutakayoomba, uombe pamoja na mimi. Hebu mwambie, e Bwana Yesu.